Alright. Ipokee Amplifier popote ulipo, ni vitu special jioni ya leo. Millard Ayo on your radio. Na leo niko mwenyewe kama dawa kama sawa. Of course, wenye afya ya Frida Amani wameikazia kinoma noma. Hopefully kesho tutakuwa naye kama dawa ama vipi? Endelea kuikumbatia Clouds FM right now, ni time yetu mpaka 12 jioni. Unapokea vitu special, tunafanya delivery nyumba kwa nyumba, kichwa kwa kichwa baby. Wataalamu wa mambo wanasema tutafute pesa manake vitanda havibananishwi ukutani. Tumepigwa sana vijembe mzee wangu. Sema lakini hakuna namna, inabidi tutafute pesa kweli kweli. Yeah.
Tafuta pesa usiweke kitanda.
Tutafute pesa bana. Kitanda kibananishwi ukutani mzee wangu.
Hivi kwa nini tuko tunabananishaga kwenye mageto?
Mara nyingi watu wengi waga wanabananisha kitanda ukutani kwa sababu ya space ya chumba. Anaona akipeleka ukutani angalau ataachia space nyingine kwa huku pembeni, aweze kuwa anashuka kitandani.
Oh.
Yes, aweze pia hata kupanga kabati, aweze kutundika nguo.
Pia kitanda kikiwa kidogo raha, ukutani kule udondoki.
Udondoki. Visingizio ni vingi, lakini wanasema tutafute tu hela kwa sababu vitanda haviwekwagi pembeni, haviwekwagi ukutani pembeni.
Na ukiwa na hela hata ukienda kwenye mahoteli makubwa, huwezi kukuta kitanda kimekaa ukutani.
Hamna. Unakuta kitanda kina nafasi, yani una uwezo wa kushukia sehemu tatu tofauti kutoka kwenye kitanda unazotaka.
Unazotaka.
Lakini ukija huku magetoni na nini na nini, unakuta una sehemu mbili tu. Yes.
Sio poa.
Lakini tunapigwa mdomo sana by the way. Oh, si mara tunaishi na mali zetu zote tukiziona. Ghetto ina viatu, ghetto ina jiko la gesi, ghetto ina nguo, ghetto ina taulo, ina sabuni, stendi ya viatu.
Stendi ya viatu.
Na mageto wengine wana wenye baiskeli na boda boda, unakuta na ghetto pia pikipiki inaingia, maana akiacha nje watu wameila.
Wameibeba.
Ni noma sana.
Sio poa. Alright.
Vido Vidonga is in the building. Page number 1 ndo hii vitu special.
Of course vitu special vya leo. Jana ilikuwa ni ile wamefanya baby shower na gender review ya mtoto wa Paula pamoja na Marioo. Party fulani vibonge moja la party nusu harusi yani. Kama naiona ile ya kumchumbia maana yani nikizifananisha ile Manara ambayo alimchumbia Zailisa mule sasa.
Yeah.
Masuperstar walikuwa wengi, yani A-list ya watoto wa kike ambao ni maarufu walikuwepo jana, lakini pia wasanii wa kuimba walikuwepo, wasanii wa rap, yani kama vile ambavyo Marioo mara ya mwisho alifanya party yake Mlimani City akawapata wengi hadi tukapiga hesabu kwamba huenda akawa ni Harmonize tu ndo alikosekana. Basi na jana pia aliwapata wengi sana.
Okay.
Yes, sasa kwenye mengi ambayo na mazuri ambayo yalifanyika na yalipendwa ni vile ambavyo P-Funk aliweza kulipokea lile swala, ambapo kwenye mitazamo ya watu huku nje, P-Funk bana kauzu.
Yeah.
Ilikuwaje alivyoambiwa kwa mara ya kwanza sijui Marioo, sijui binti yake ana mimba na nini na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kumbe kuna namna alipokea tofauti. Lakini pia uhusiano wa baba mtoto na mama tulikuwa tuna mashaka nao mtandaoni kwa namna ambavyo tuliona lifestyle yao ilivyo.
Yeah.
Yaani kwamba tulikuwa tunaamini ya kwamba kwa sababu P-Funk na Kajala wako sawa, basi kuna namna hata kwenye mambo ya ulezi inaweza ikawa changamoto.
Yeah.
Wao jana wakatuprove tofauti kwa kufunguka yale ambayo tulikuwa tuyajui. Tumsikize P-Funk kwa kile ambacho alimwambia binti yake, lakini alichomwambia Marioo kuhusiana na swala la kwao kupata mtoto.
Mi ningependa tu kuwatakia kila laheri katika safari yenu ya kuwa wazazi. Mimi mwenyewe nimemlea binti na mabinti watatu. So safari ni ngumu, lakini you have to be strong. You have to be a good example. Mi ningependa kuwashauri mwanao mleeni tuseme kikawaida, msimpeleke ki celebrity sana. Try to control things. Sijui kama unanielewa. Mtandawazi pia unamnyima kidogo vitu fulani vya dunia. Unajua dunia ina changamoto nyingi. Ningependa kuwapa baraka zote. Najua ni mtoto wa kwanza, na wa kwanza siku zote ni kitu kigumu. Mtajifunza mnavyoenda, kama sisi wazazi wenu tulivyojifunza na safari yetu. Umenielewa? So hakuna formula moja ya kumlea mtoto. I think you understand that, my brother and my daughter. Mvumilie and mvumilie mwenzio pamoja, Huyo ndio apate malezi bora. Na tungependa sana kuona baada ya hapa vitu vingine, na najua vitakuja. So God bless you and safari yenu iende vizuri. Asanteni. Thank you.
P-Funk Majani.
Yeah.
Umemsikia lakini la msingi ni baraka.
Nimemsikia. Yeah.
Ametamani kama yeye Paula akakua kwenye mitandao, labda kwa kutumia lugha hiyo, alivyokuwa tu huyo hapo Instagram. Hakutamani mtoto wao pia kidogo wasimlete kwenye ustaa sana.
Yeah.
Huenda labda baba anajua madhara yake.
Okay.
Yani amewaomba kidogo, jitahidini mnabala. Yani sawa, mnaweza ni mtoto wenu ni star hiyo, lakini mtandao kidogo unaweza ukampokea tofauti, afu ikaja kuwa sio issue baadaye.
Okay.
Mama mtu sasa ambaye sasa hivi anaenda kuwa bibi Kajala,
Ulivyoiweka.
Mimi sina mengi ya kusema, nadhani babake amemaliza kila kitu. Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Paul. Kwanza kwa kuelewa. Kuna vitu vingi sana tulikuwa anaenda against, yani havipendi vinavyoendelea kama baba, and na mimi nilikuwa najua kabisa kuna vitu fulani nakosea. I had to apologize to him kama mzazi mwenzangu, imradi kila kitu kiwe sawa kwa binti yetu. Kuna kitu nilikuwa nikivizingua, yeye anakasirika na Paula anajua kabisa hapa baba amekasirika, kwa hiyo amtafuti, lakini sisi kimbilio letu lilikuwa ni Samira. Saa ingine mimi na Paul tumeblokiana kila sehemu kwa ufupi, yani hatuongeagi, lakini kimbilio langu nikiona kuna kitu kimefikia shingoni, tunahitaji msaada kwa ajili ya Paula, nitamfuata Samira, nitamuelezea na Samira atafikisha ujumbe, then kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na nampenda. Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wao. Kama mnavyojua Paul na Samira wanakaa Arusha, lakini wako hapa kwa ajili ya hii kitu. And Paul, I'm sorry kama nilikosea kwenye vitu vyovyote. You are the best dad and I love you.
huenda dunia ilimiss kusikia vitu kama hivi.
Yeah. Hey. Yo, you're the best dad.
Kajala alimaliza, kampa credit zake bana.
Na akapewa na kopa zito.
Nzito.
All right.
Na hug alipewa. Hiyo video iko YouTube ya Millard Ayo.
Okay.
Hebu kama unatamani kuona ilivyokuwa wakati anayazungumza hayo maneno Kajala, ingia kule utaiona vizuri tu.
Yeah. Okay.
Aliongea vizuri kwa hisia, akakumbatiana kwa sababu wote walikuwa wanne pale mbele. Kajala, P-Funk, Marioo pamoja na Paula.
Yeah, hajasema hapa kama huyo mwingine ni mke wa P-Funk.
Of course ila wanaishi naye, wanaishi pamoja.
Yes, nakumbuka kuna video nyingine hapa alisema kwamba huyo ni mke wa P-Funk. Kwa hiyo Kajala amekuwa akiwasiliana na mke wa P-Funk sana, yani ndo amekuwa akimsawazishia mipira kuliko P-Funk.
Kuliko P-Funk kwa sababu wameblokiana.
All right.
Nani ni fresh, yani huwezi kujua kama watu ni watu ambao hawaongei kwenye simu. Lakini si unaona kuna muda Paula unamuona kukutana na babake.
Yeah.
Yani ni kitu poa. Poa sana, poa sana.
All right.
Sasa kabla sijakupa mengine, kuna mtu mmoja alikuwepo pale, superstar Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz alichonifurahisha ni kwamba yeye ametoa zawadi, pamoja na zawadi zote alizotoa, mfukoni kwake alitoa milioni 5 kumpa Marioo kama Mtanzania wa kwanza kumfanya Kajala kuitwa bibi.
Ah, nyembo.
Ningependa kuwapongeza kwa hatua hii kubwa. Kama alivyosema Bwana Juma muda ule kwamba majukumu ndio yameshaongezeka. Kwa hiyo kikubwa zaidi mwende mkajenge familia na ukamtunze, manake kwa hii sherehe iliyofanyika leo hii ni kama harusi tu.
Sure.
Mshaelewa? Kidogo umejitahidi kumlipa kaka yetu Bwana Haji. Kitu kingine ni kwamba kama unavyojua Bwana Omari, wewe umefanya sana kazi na sisi na mimi hususan tumepiga dili nyingi, au sio? Kwa hiyo kwa kupitia brand yetu ya Baby Shop pia Mama Kijacho kama anavyosema tukio linachanganya kidogo.
Hello.
So Mama Kijacho na yeye alikuwa, kuna time nilifanya naye kazi, walifanya yeye na mama yake, tulifanya naye matangazo.
Kwa hiyo kulingana na hichi kinachokuja sasa hivi, Mungu atujalie tukivuka salama kwenye hatua hii, basi tampa mtoto ubalozi. Lakini ile akizaliwa tu kuna shopping voucher ya milioni 5.
Wow.
Kwa hiyo vocha yako ipo, mtakuja kushop kabisa. Na uzuri sasa hivi tunajua mtoto ni wa kike, kwa hiyo unaweza mkaja hata kwenye hatua hii kama mnataka kabisa, hiyo haina shida, hata kesho. Bwana Omari, mimi nakusifu sana, unajua wewe mtoto kiboko. Kwa sababu wewe ndo umekuwa Mtanzania wa kwanza kumfanya Kajala aitwe bibi. Sio mchezo ujue. Ukiachana na hiyo bado ukamfanya P-Funk aitwe babu. Unamjua P-Funk wewe? Maana na uhakika P-Funk alivyoona tu matukio, mzee vipi mzee? Lakini ndio hivyo, nimekuwa jambo la heri. Kwa hiyo kutokana na hicho ulichokifanya kumfanya Kajala tumuite bibi, mimi nakupa zawadi ya milioni 5.
Wow.
Noma.
Mzee, namna gani bwana?
Mzee vipi mzee?
Ndo picha ambayo wako nayo Tanzania wengi juu ya P-Funk.
Yeah.
Kwamba labda isingekuwa rahisi tu angeelewa yani.
Mhm.
Imekuwaje? Sawa, huyo ni Dimpoz. Mila wakati tunatoka pale tulipata nafasi kidogo ya kumpiga story na Chino. Chino alikuwepo na ulimuona alichangamka na nini.
Yeah.
Sasa Chino huyo huyo pia unakumbuka alikuwepo kule Pangani.
Yeah.
Na hiyo watu wakaipenda sana. So yalishaje mpaka wakawa pamoja akawa hivi, kwa sababu picha tayari ya nje ilikuja ni kwamba labda wameweza kuwa wamepatana, ila tusiwaone kwenye stage wakiwa pamoja au kwenye baadhi ya matukio yao.
Okay.
Nafikiri ni furaha kwa kila mtu, kwa sababu mimi iko zaidi, kwa sababu watu walikuwa wanaongea vitu vingi kuhusu mzee na yule mwanamke, au sio? Na nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi mnaona vitu vingi vilikuwa vinaongeleka, lakini kumbe sio kila siku vile ambavyo mnavyofikiri watu ndo wanafikiri. Hawa watu wanapendana na wako serious sana, au sio bwana? So sisi tuna bless na tunazidi kumheshimu shemeji yetu. Alichokifanya hii ni heshima, kuweza kubeba ujauzito wa my brother ni heshima kubwa sana. Mwenyewe unajua tunavyo videmu tu Swahilini, lakini kukubebea mimba mtihani, au sio? Lakini yule mwanamke ana wazazi wake, mastaa, wana kila kitu, lakini amekubali kumheshimisha my brother, au sio bwana? Ni jambo kubwa sana. Tumempa saluti, sio leo mpaka kesho, saluti kubwa sana sana, na tunaomba Mungu ili jambo liende kwa amani zote. Mwenyezi Mungu kwa baraka zake zote asimamie ili jambo liende kwa amani na mtoto apatikane vizuri na aweze kukua kwa usalama. Na mimi sasa hivi watu watakuwa wanaheshimu haya mahusiano, wayaheshimu kwa kiasi kubwa, ni yako serious, yanamheshimu Mwenyezi Mungu, yanampenda Mungu. Ndio maana hivi vitu haviji hivi hivi tu bro. Hizi baraka zote zinakuja kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu. So congratulations my boss, congratulations my shemeji Paula. Sisi.
Congratulations. Huyo ni Chino wana anakuambia congratulations my boss.
Chino wana man.
Congratulations Paula.
Au sio? Akimaanisha
Congratulations.
yeah.
Da, hivyo hivyo.
Sawa.
Nilikwambia lakini pale mwanzo ya kwamba Kimambo amefiwa. Sasa Kimambo ni producer ambaye amefanya kazi kubwa sana na nyingi.
Yeah.
Nikimalizia tumsikie tu kidogo ilikuwaje kwa wale wasiofahamu na watatamani kushiriki kwenye kumsindikiza mama yake.
Da, noma sana.
Mkubwa amefariki leo, alikuwa anaumwa.
Ndio.
Baada ya kuumwa kidogo hapa katikati amemtoa hospitali akiwa yuko sawa. Leo asubuhi saa 3 amefariki ghafla. Kwa hiyo imebidi tutoke kuja huku ni Kibaha, sehemu panaitwa Maili Moja, Kibaha Maili Moja mkoani.
Okay.
Ndio tupo huku kwa ajili ya kupanga siku ya mazishi na nini na kila kitu. Kwa hiyo msiba upo huku nyumbani kwake Kibaha mkoani.
Una moment yote ambayo unakumbuka kuwa una share ambayo labda mama kuhusu kazi zako za muziki aliwahi kukuambia ama namna ambavyo alikuwa akikusupport?
Yaani zamani tulikuwa tunapiga muziki mabiti sebuleni na nini.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ni mmoja wa watu ambao rafiki zangu wakija, yeye anapiga chakula, anawakaribisha wanakula na nini pamoja. Watu wenyewe wakija wanakuta kabisa wanaona huyu muoni kavaa hereni kavaa nini, lakini alikuwa hajawahi kumjaji mtu yoyote. Anayekuja nyumbani yeye anakuwa kama mwanaye, wanampikia chakula nini, yani anamtreat kama mtoto wake vizuri kabisa. Na hiyo ilikuwa ni kitu kinatokea kila siku, tunapiga miti sebuleni nyumbani asubuhi, mchana, jioni, kila siku. Hajawahi kunichoka, alikuwa ananisupport mpaka sasa hivi, mpaka dakika ya mwisho alikuwa akiniombea. Juzi nimeongea naye, leo nimeongea, I mean jana nimeongea naye. Akaona kifo hichi bado mimi mpaka dakika hii nashindwa kuamini, lakini ya nasubiri tuone nini kitakachotokea mbele tu.
Pole sana producer Kimambo kwa kuondokewa na mama.
Da, pole sana kwake.
Yaani msiba umekuwa ni wa ghafla kwa sababu anakuambia hadi jana mama yake kaongea naye.
Da.
Na alikuwa nyumbani sawa tu.
I say.
Rest in peace.
Rest in peace kwake. Special thanks kwako Vido Vidox.
Basi sawa. Hamna noma.
Imekuwa poa sana. Asante sana kwa Vido Vidox kwenye page number 1. Hapa ni Mjengoni. Verification zinaanzia Dar es Salaam 88.5 kukufikia popote ulipo. Tunasambaza vitu special, tunafanya delivery ya vitu unatakiwa kuvipata kwenye namna ya special kabisa. So baada ya kumalizana na page number 1 special, jiandae kwa ajili ya page number 2 special. Mimi ni Millard Ayo on your radio.